Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania wilaya ya Mufindi imeadhimisha miaka 46 kuzaliwa kwa chama hicho kwa kupanda miti rafiki na maji na kufanya usafi kwenye nyumba ya katibu wa UWT wilaya sanjari na kutoa elimu ya uongozi kwa viongozi wapya. Akizungumza katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mufindi Marcelina Mkini amesema wajibu wa akina mama wa chama hicho cha Mapinduzi ni kuhakikisha wanaibeba na kuisemea serikali kwa yale yanayofanyika, huku akitoa rai kwa UVCCM.
Napenda kukisemea chama changu cha Mapinduzi kwa nguvu kabisa kwa kazi kubwa zinazofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafanya mambo makubwa kwenye sekta mbalimbali. Nia yetu 2025 tuhakikishe mama yetu anapita kwa kishindo. Sisi wanawake tunatakiwa tuwe makini sana katika kuwafunza maadili ya kuishi katika jamii na maadili ya kuishi katika Chama cha Mapinduzi, kukiishi Chama cha Mapinduzi. Rais ameruhusu mikutano kwa wenzetu, watani wetu, lakini tunapaswa tuwajibu hoja zao, tuwajibu sisi kwa busara na hekima. Tusiumbe, tusiteteleke, kwa sababu mambo aliyofanya rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa yanaonekana, wala sio ya kubabaisha.
Naye Mariam Kasembe, katibu wa UWT wilaya ya Mufindi, amesema jumuiya hiyo imeona kwa vitendo yale yanayofanywa na Rais Dr. Samia na kwamba hawatayafumbia macho, watayasema, kwani ilani ya CCM inatekelezwa kwa vitendo.
Tuna ushahidi, tuna ushuhuda wa haya mambo ambayo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza. Tunaona kabisa miradi mbalimbali ya maendeleo inafanyika kwenye sekta ya afya. Pia tunaona kuna vituo vya afya, zahanati zinajengwa kila siku, lakini pia tumeona pia Mheshimiwa Rais ametoa pia hata ajira kwa upande wa sekta ya afya. Lakini pia ukija kwa upande wa miundombinu pia zipo kazi ambazo zinafanyika zinatekeleza kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2026. Kwa hiyo sisi kutokana na miradi hiyo na pia kutokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2020 pamoja na 2025, sisi kama UWT wilaya Mufindi tuko imara, tutamsemea mama kwa sababu shughuli ambazo zinafanyika ziko wazi na zinaonekana kabisa.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya ya Mufindi Frida Kaaya amepongeza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa UWT na kuwataka kukamilisha ujenzi huo ili mtumishi huyo aweze kuwa karibu na nyumba kwa lengo la kuendelea kuilinda miundombinu iliyopo.
Lakini rai yangu mimi kama katibu wa wilaya ambaye ni msimamizi wa jumuiya za chama, nimewaasa wa jumuiya ya UWT waanze sasa utaratibu wa kumalizia jengo hili ili mtumishi ahamie hapa, kwa sababu kila tunapokuja kuotesha miti hapa, mwaka jana tumeotesha miti, lakini ile miti leo tumekuja tumekuta imeshakauka. Lakini miti inapooteshwa kama kuna mtumishi anaishi mahali pale, ile miti inastawi. Kwa hiyo lengo langu na rai yangu kwa jumuiya ya UWT, wahakikishe jengo hilo wanalimalizia ili katibu wa UWT wilaya aweze kuhamia mahali hapa.
Nao baadhi ya wajumbe wa UWT wanasema umefika wakati wa mwanamke kujitambua na kwamba wanawake wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii na si kuwa tegemezi.
Sisi UWT tuwahimize akina mama nyumbani wasiwe tegemezi kwa waume zao, kwa kila kitu, wajitegemee wenyewe, waweze kufanya kazi. Yani sisi ni jeshi kubwa, tunaweza, tusiwe magolkipa.
Vile vile pia tutajitahidi kumboreshea mazingira ili anapofika, ili walau akute kuna utaratibu na mazingira ni mazuri. Kama mnavyoona katika kumbukumbu yetu ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, tuna mambo mengi ya kufanya kama wanawake. Tuna mambo mazuri ya kufanya kama wanawake na ni mengi yanaendelea katika chama chetu.